Baada tu ya kufahamu kuhusu uumbaji wa ulimwengu pamoja na anguko ama uasi wa mwanadamu wa kwanza ambaye ilipelekea kufukuzwa katika uwepo wa Mungu ama bustanini pale Eden, maisha yaliendelea nje ya bustani japo kwa ugumu sana, kula kwa jasho kwa mwanaume pamoja na kuzaa kwa uchungu kwa mwanamke, pamoja na uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Hizi ni siri za Biblia kupitia TVE. Leo tena tuna mwendelezo wenye mtiririko mzuri kabisa. Mimi naitwa Innocent Mashauri na tulia hapo hapo ni kufahamishe kuhusu uzao wa kwanza wa Adam na Eva ambao ni Kaini pamoja na Habili. Kaini kadiri ya Biblia ni jina la binadamu wa kwanza kuzaliwa, lakini pia ndo jina la binadamu wa kwanza kuua. Siri ya kipekee sana hii. Kadiri ya kitabu cha Mwanzo, yani Biblia, katika Agano la Kale, wana wawili wa kwanza wa Adam na Hawa, majina yao ni Kaini pamoja na Habili. Walitunza imani yao kwa Mungu kwa kumtolea Mungu sadaka. Habili alitoa katika wanyama bora wa kundi lake akiwa na hali ya unyenyekevu pamoja na imani, naye Mungu akampokea. Lakini tabia ya Kaini ilikuwa ni ya kiburi, hakumcha Mungu na hata Mungu alimkataa. Tabia na maisha ya watoaji wa sadaka ina maana kuliko vitu wanavyovitoa. Kwa hiyo Mungu alimwambia Kaini kuwa akitaka Mungu ampokee, angepaswa kushinda dhambi iliyokuwa ikitaka kumwangamiza. Dhambi hiyo ilikuwa kama mnyama wa mwitu ajikunjaye na kuotea mlangoni ili aweze kumshambulia mtu akitoka nje. Kaini hakushinda dhambi yake, na katika hasira ya wivu alimuua Habili. Tendo lake la kutoa uzima wa ndugu yake ilidai kisasi kwa Mungu aliyetoa uhai ule. Kwa hiyo Mungu alimfukuza Kaini aende mbali kabisa na mahali walipoishi watu wengine. Ingawa Kaini alidumu katika hali ya kutotubu, Mungu kwa huruma yake kubwa alimlinda asiuawe kwa kisasi. Baada ya historia ya wokovu inaonyesha kulikuwa na maendeleo ya ufugaji wa kondoo pamoja na ng'ombe, lakini pia kulikuwa na maendeleo ya ufundi na utamaduni, na kwa upande wa maadili watu walizidi kuwa waovu. Baada tu ya mambo hayo, uzao wa Kaini hauonekani tena katika habari za Biblia. Kuanzia hapo, masimulizi yanaendelea na habari za wazao wa mwana mwingine wa Adam ambaye anafahamika kama Seti, kwa sababu walikuwa wale walioendelea kumwabudu Mungu. Adam na Hawa walizaa watoto wengi, wa kiume na wa kike, kwa sababu sehemu ya wajibu wao ilikuwa ni kusaidia kujaza dunia. Katika muda wa miaka mingi, makabila mbalimbali ya watu yalipatikana na watu wale walifanya makao yao mahali tofauti. Lakini Biblia inashughulika na historia inayoendelea na sehemu ndogo tu ya wanadamu wote, yani wale waliotokana na watoto wa Shemu ambao Waebrania walikuwa wametokana nao. Nikupitishe kwenye maandiko pia upate uthibitisho halali juu ya ninachokizungumza leo. Adamu alilala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa ama Eva akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Halafu baadaye akamzaa Habili nduguye. Habili alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka kutokana na mazao ya shambani, naye Habili alimtolea Mungu sadaka ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Habili na tambiko lake, lakini hakupendezwa na Kaini wala tambiko lake. Basi Kaini alikasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Baadaye Kaini alimuita Habili nduguye waende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini alimvamia Habili ndugu yake akamuua. Mwenyezi Mungu alimuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Lakini Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Hutalima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguye uliyemuua. Ukilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga usiye na makao maalum duniani.
Kaini akamwambia Mungu, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kuistahimili. Leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali na wewe. Basi nitakuwa mtu wa kutangatanga, asiye na makao maalum duniani, na yeyote atakayeniona ataniua. Lakini Mungu akamjibu, sivyo, atakayekuua wewe Kaini atalipizwa mara saba. Basi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari, ili yeyote atakayemuona asimuue. Kisha Kaini akaondoka mbele za Mungu, akawa anaishi katika nchi ya Nodi, ni upande wa mashariki mwa Eden. Nikupitishe pia katika familia ya Kaini mara tu baada ya kumuua Habili ndugu yake. Kaini alilala na mkewe naye akapata mimba akamzaa Henoki. Kaini akajenga mji akauita jina la Henoki mwanaye. Henoki akamzaa Iradi, na Iradi akamzaa Mehuyaeli. Mehuyaeli alimzaa Methushaeli, lakini Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki alioa wanawake wawili, mmoja aliitwa Ada na mwingine aliitwa Sila. Ada alimzaa Yabali, ambaye alikuwa baba yao wafugaji waishio mahemani. Ndugu yake alikuwa Yubali. Huyo alikuwa baba yao wanamuziki wote wapigao zeze na filimbi. Lakini Sila naye alimzaa Tubal-Kaini, ambaye alikuwa mhunzi wa vyombo vyote vya shaba na chuma. Dada yake Tubal-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, Ada na Sila, sikieni sauti yangu. Sikilizeni nisemayo, enyi wake za Lameki. Mimi niliua mtu kwa kunijeruhi. Naam, nilimuua kijana kwa kuniumiza. Lakini Kaini atalipizwa mara saba. Kweli Lameki atalipizwa mara 77. Adamu alilala tena na mkewe, naye akazaa mtoto wa kiume, akamwita Seti. Akasema, Mungu amenijalia mtoto mahali pa Abel aliyeuawa na Kaini. Seti naye alipata mtoto wa kiume akamwita Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Kwa leo tumekamilisha na simulizi kuhusu Kaini na Habili pamoja na familia zao. Naitwa Innocent Mashauri, na kupitia TVE kila Jumapili tunakutana humu kujifunza maarifa mbalimbali kupitia Siri za Biblia. Mitandaoni Instagram, Facebook na Twitter ni Siri za Biblia. Usikose Jumapili ijayo.